Naam, bwana, tunaanza mzigo wetu hapa leo. Mzigo uko moto moto kweli kweli. Wewe nakwambia unaitwa nani? Ah, baba, wewe ni rafiki yangu anaitwa Dami, ndio aliweza kunisaidia baada ya kuumia mguu. Yaani umesema unaumwa, unaingiza wanaume ndani, si ndio hivyo? Hicho ndio kilikuwa kisingizio chako, kigezo chako kushinda nyumbani, si ndio hivyo? Yaani baba, wewe ndio aliweza kunisaidia, nimeumia mguu. Ah, umeumia mguu mwanangu, pole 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 pole. Ah, ya mzee, mimi ndio niliweza kumsaidia baada ya kuumia, aliweza kunipigia simu nikaja kumsaidia. Kwa nadhani hamna shida yoyote. Ah, yaani umekuja kwenye nyumba yangu unaongea kama nani eh? Afu taarifa zako nishazipata toka muda, naomba utoke nje. Ah, mzee, naomba utoke nje, sitaki maongezi na wewe, naomba utoke nje. Kabidi kwamba mshikaji hakuweza kubishana sana na mzee, kabidi mwamba kwamba aweze kutoka, kamwaga tu mtoto wa kike. Nadhani tutaonana siku nyingine. Huyo mshikaji akawa anatoka za kila mshikaji hajaweza kumjua anaitwa nani. Mzee akamwambia, mwanangu, Unaweza kuletea vijana ovyo kama hao kwenye mjengo wangu. Ah, maskini ni waizi, maskini sio watu wa kuaminika. Baba, usiseme hivyo, mtu ni mtu ambaye namwamini. Mimi kijana anaitwa Dami, ni kijana mwaminifu sana. Afu tabia kama kufikia wageni wangu sijaipenda kwa mtu wa kike. Akawa anajaribu kujikota, lakini babake swala alikuwa amelimind kweli kweli. Ila tambua kwamba kigongo ndo kiko mwanzo, tunaanza mwanzo mwanzo kabisa, tujaweza kumjua mtoto wa kike anaitwa nani. Mwamba alikuwa anatoka ni kwa nini mwamba alikuwa anafukuza. Basi inabidi tuende kuanza mchongo wetu rasmi. Bwana, tunakianza kigongo chetu hapa. Nadhani leo kuna mtoto wa kike ambaye anaitwa Amba. Amba gari yake ilikuwa imemharibikia. Kuna zile watu walikuwa wanamsukuma mtoto wa kike, mtoto wa kike anakwenda kwa jina la Amba. Amba sasa, kwa gereji iko sehemu gani? Gereji iko hapo mbele. Kwa ankatisha katisha, kwa kuna mshikaji alikuwa anampa maelekezo mtoto wa kike Amba. Amba gari yake iliweza kumharibikia huko njiani. Kwa baada ya gari kuharibikia, ilibidi aweze kuomba watu waweze kumsaidia ili aweze kufika gereji. Kwa nadhani leo ndo alikuwa anapeleka gari yake gereji. Muda huu kulikuwa na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Dami, yani mchizi anaitwa Dami. Mchizi ni fundi gereji ambaye anafahamika sana hapa town. Yani mshikaji ni fundi gereji maalum kabisa, ni mtu kila mtu anamfahamu. Kwa mshikaji akawa anampokea mtoto wa kike ndinga yake, amebidi kumuuliza, ah, sister, kwa mtoto wa kike ambaye anakwenda jina la Amba akawa anashuka, kana msalimia, mwambie, oh kakaangu, habari za sasa? Ndi salama, vipi, una shida gani gari yako? Mwambie, ah, gari imeweza tu kunizimia nje, hata sielewi nini ambacho kinanisumbua. Oh, kwa imeweza kuzima, umecheki petroli ipo nini, fuel diesel umecheki? Ambia, ah, kila kitu kiko sawa, imeweza tu kuzima, niko full tank, kwa imeweza tu kunizimia. Oh, basi kama imezima hapa nadhani imefika, kila kitu kiko sawa. Ah, wewe ndio mwenyewe gereji? Hapana, mimi ni mfanyakazi tu kwa, lakini bosi ananiamini kwa gari yako imefika, iko sehemu salama kabisa, usijali. Yani ulinzi ni 100% kwa mshikaji. Alikuwa ni nadi ofisi yao kwamba gari imefika, iko sehemu salama. Mtokea kambeje, basi nimeweza kukuamini. Ah, usijali kabisa kwa mshikaji. Akanamhakikishia mtoto wa kike amba kwamba gari imefika, iko sehemu salama kabisa, na atakuja kuichukua ikiwa imepona. Kwa mshikaji akambeje, wewe usijali, tunaomba uweze enda sister. Kwa mtoto wa kike amba akawa anasepa na kuiacha gari yake mikononi kwa mwamba Dami. Dami akawa anaicheki pale gari aweze kuirekebisha akiwa na kijana kama check check check, oya inua hapo, kila kitu tuweke sawa. Kwa mshikaji ni fundi gereji moja matata kabisa, mshikaji anafahamika ile lembo. Upande wa pili kwa mtoto wa kike akiwa amefika zake ofisini, muda huo kuna mwamba akawa anaingia, mwamba anaitwa Abbas. Mshikaji ni mtu wa kujivimba kwa kweli, mshikaji ni mtu wa majigambo. Mtoto wa kike mrembo, mama la mama, unasikiaje kumuona Ensa? Mtoto wa kike amba akawa anamnyosha sikia, Ensa boy kama mimi nikija basi jaribu kuonesha hata ushirikiano, unajua, afu usichukulie kama mimi nakupenda sasa, mimi nafuata kwa sababu ya upendo, mzee wako anataka nikuoe nini, kwa hiyo usione kama wewe brand sana kunizidi mimi. Ah, mtoto wa kike ana mind kweli, mshikaji ni mtu wa kujisifia kweli kweli. Mwamba anaitwa Abbas. Mtoto wa kike mwamba baada ya kujinadi sana kaongea, mtoto mbeje, umeshamaliza maneno yako? Hmm? Kama umemaliza naomba utoke ofisini mwangu. Yani kama umemaliza naomba utoke nje, toka nje. Afu unamfukia Mnyamwezi, wewe unajichukuliaje? Okay, anyway, isiwe kesi, siwezi kulilia ofisini mwako, ila tambua kama mimi nakupenda eh. Siku yoyote ile nitakuwa nikuone na wewe utakuwa mama wa watoto wangu eh. Yani usijali, swala ni la muda tu, kwa nadhani usiwe na papala mrembo. Kwa mshikaji akanaondoka. Abbas ni mtu wa kujinadi kweli kweli, mtu ambaye anajiona yeye ndio yeye kwenye huu ulimwengu. Kwa mtoto wa kike amba ana mind kweli mshikaji, kwa sababu ya majigambo yake, mtokana kama mshikaji ameshamharibia siku yake, yani atafanya ndio hivyo. Mshikaji anapangiwa na babake aweze kumuoa. Basi mtoto wake alipofika jioni, alienda kuchukua gari yake, akawa anapiga story mbili tatu na mwamba Dami mbiji. Ah, yani leo kuna hasira na sio, kuna mwamba ambaye anajikuta sana anajisikia basi ananitibua sana ofisini. Ah, kwa anakutibua niambia, ah, baba ananiforce kuolewa naye. Kwambia, ah, sasa ni kwamba watu wanapinga jinsi ya kuolewa naye. Ah, basi babako hayuko sawa. Kwa mwamba Dami alikuwa anamshauri mtoto kwamba babake anampangia mtu wa kuolewa naye. Kwa mwamba alikuwa anatoa ushauri wake na maoni yake. Muda huo mwamba anaongea story.
Ndio sister yake akawa anamuita sister yake na mwamba anaitwa Chika. Ah, unafanya nini Dami hapa eh? Chukua hela tuondoke. Mbona mambo mengi unapenda kuongea na watu wa kike? Amna sister, unaongea naye wapi bwana? Ndio ah, chukua hela tuondoke sister. Tuombe utupe hela tuweze kuondoka. Kwamba sister yake na Dami anaitwa Chika alikuwa anampeleka Dami lesi. Hapendi Dami akiwa anaongea na watoto wa kike. Chika mbieje? Basi nadhani tunaweza kuonana siku nyingine, hamna tatizo kijana. Mama akamwambia, oh, basi sasa twende twende. Ah, sister sister, naomba funga mlango wako, funga mlango wako uweze kuondoka. Nadhani muda umeshaenda, ondoka. Ah, huyu sister Chika yuko lesi kweli kweli, alimtumia mtoto wa kike amba nduki nduki mwamba akamwambia basi naomba urudi reverse kwa mwamba, akanamsaidia mtoto wa kike kutoa gari yake, yani Dami akanamwambia Amba aweze kutoa gari yake kwa ustadi kabisa. Kwa mwamba akamsevu mtoto wa kike. Bwana, siku zikawa zimesonga, siku zinaenda barabara. Nadhani leo mwamba Dami akiwa yuko zake mageto anajaribu kuandika andika nini, mshikaji anajaribu kujisomea somea muda huo, akanafika sister yake anakwenda kwa jina la nani, Chika. Chika anamuuliza Dami, Dami unafanya nini hapa? Anambia ah, si unajua bwana elimu haina mwisho, kwa hiyo najaribu kupitia pitia, najaribu kusoma soma. Ah, si unajua la live live elimu unajua haina mwisho. Kwa hao wawili wanafanya kazi ya fundi gereji, yani Dami pamoja na sister yake Chika wote wako gereji. Kwa mshikaji licha kwamba yuko gereji, mwamba Dami anajaribu kujisomea somea kupitia mambo fulani mradi tu aweze kuelimisha knowledge yake, yani kichwa kiwe fit. Kwa sister yake akanampa moyo mwamba kwamba Dami one day atafanya mambo makubwa sana kwenye nchi na ataweza kuwa mtu mkubwa, hata kama ni fundi basi nitakiwa kaelimu awe nako. Akaendelea na stories hapa na unajua mtu na sister yake ni watu ambao wanapendana kweli kweli. Basi sister akawa anatoa karata pale, anaendelea kucheza cheza, yuko na dogo janja yake, wako wawili tu kwenye familia. Basi walikuja town kujitafuta, basi licha ya kujitafuta wanakaa ghetto moja. Kwa hiyo story na hapa na pale zinaendelea, mtu na sister yake bwana. Ikawa ilivyofika asubuhi na mapema, basi mtoto wa kike Amba aliweza kuwahi kwa mwamba nani Dami. Kwa mtoto wa kike alijikuta anapenda sana kupiga na story nani mwamba Dami. Dami akaanza kuchukua mazagazaga nini, Dami akawa ametoka sitaki Dami, Dami njoo Dami, Dami. Dami akawa ameweza kusepa zake. Chika kwa huyu mtoto wa kike mbona kama simuelewi. Ikabidi kwamba mtoto wa kike Chika, yani sister yake na Dami aweze kumsogelea mtoto wa kike Amba, wewe nini ambacho unataka kwa mdogo wangu? Nini ambacho umefuata? Na kwanza unaitwa nani? Ah, ambacho nimefuata kwanza wewe ni nani? Eh, yani unaniongelea na Kiingereza, yani unaniongelea na English mashauzi, si ndivyo? Yani unaleta na mashauzi unaniongelea na English. Hey, unaitwa nani? Oh, sikia. Alafu mimi nataka nijue kipi ambacho kinafanya umfuatefate mdogo wangu. Jana uleta gari yako ilitengenezwa kutoka asubuhi mpaka jioni, imeshinda hapa. Hmm? Imeweza kutengenezwa ukaondoka nayo safi salama kabisa. Jioni ulianza kuongea na mdogo wangu. Tena leo umewahi, eh? Ambacho kimefanya uje leo nini ambacho kimekuleta hapa na gari umeshatengenezewa? Nini ambacho unakitaka kwa mdogo wangu? Naomba uweze kuniambia. Gari yako ni nzima. Samani lakini sijaweza kukujua. Masuala ya kunijua mimi yanihusu. Nini ambacho kimekufanya umfuate mdogo mdogo? Sister anauliza. Dami akawa amefika. Ah, usijali Amba, kuna shida gani? Ah, sister, kila kitu kiko sawa. Kwa sister yake alivyoona kwa mwamba Dami amefika, ikabidi mtoto wa kike Chika aweze kusepa. Akabaki mwamba Dami pamoja na mtoto wa kike Amba anaendelea kula kula story pale, ila sister anataka kujua maana mtoto wa kike Amba anaonekana mtu ambaye anajiweza, afu inakuwaje anampenda maskini kijimdogo kabisa Dami. Kwa sister alipofika nyumbani akawa anajaribu kuongea na nani na Dami. Dami, naomba niweke wazi, yule mtoto wa kike ni tajiri na wewe maskini na tajiri hakunaga upendo, mdogo wangu hakunaga. Ah, sister, mambo yako, acha mambo yako, nawaza nini bwana eh? Hapo hatupendani. Mimi ni mtu mzima, huwezi kunidanganya. Yaani kama unampenda yule mdogo wangu acha kabisa, acha eh? Yatakao kukuta bwana, wale watu wa kike wanapendwaga na matajiri wenzao. Muda huo mwamba anapiga story, simu damu yake, simu ya Dami ikawa inaita. Ah, unaenda kupokelea nje? Ni mama huyu. Mama toka ni mama umeanza kuongea naye nje. Dami, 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 nimeshakuelekeza huyo mtoto wa kike Dami. Ah, sawa. Anyway, mimi naonekana kama nakuonea wivu. Naongea unaona kama nakuonea wivu. Sawa. Kwa sister yake alikuwa anajaribu kumuonya kwamba Dami kwamba watoto wa kike wanakopiga na wapenzi wao, japokuwa anawapenda maskini, anakuaga ni matatizo. Upande wa pili huku kwa kishua, yani kwa babake na mtoto wa kike ambako nadhani leo mwamba basi ameweza kuwatembelea mtoto alivyofika, ambia amefuata nini huyu mwanangu, naomba uweze kukaa tuweze kula. Maswala amefuata nini? Kaa tuli, oh my love. Kwa nadhani nimekuja kukutembelea kipenzi changu. Wewe usiniite my love tena, iwe mwanzo na mwisho, mimi sio my love wako. Ah jamani Amba, unaongeaje au maneno mwanzo nakupenda. Nimekwambiaje? Hujanifuata mimi, umemfuata baba. Kama umemfuata baba, naomba uweze kuongea na baba ambaye umemfanya nini? Umemfuata, sijakualika hapa kwa mshikaji. Kabidi kwamba baba siaweze kujinadi. Sikia mlembo, Wewe ndo malikia wangu eh. Kipenzi wa moyo wangu. Hakuna mwanamke ambaye namfeel kwenye hii dunia zaidi yako wewe. Hata malaika wangekuja kuhesabu watu ambao wanapendana, nadhani ningekuwa mimi wa kwanza. Ngonjera zako hizo sizitaki. Hizo ngonjera kawaambie wengine, usija kualika hapa nyumbani, naomba niache kama.
Nilibafu mzee, sitaki kumuona kijana huyu hapa nyumbani, sitaki mazoea. Mambo yenu myamaliziage huko. Sikia Amba, mbona unakuwa na maneno makali kama hayo? Mwenzio nakupenda, nakupenda, tambua upendo wangu kwako. Unataka nikuoneshe vipi? Afu hivi karibuni nitakuwa tuoane mimi na wewe. Wazazi sikia, mimi hapa sijakutoka mtu wa kike. Akawa anajiondokea Amba. Ah, Mwamba anampenda sana Amba, ila Mwamba kinachomponza, Mwamba ni mtu wa kujinadi. Mwamba anajiona kama yeye, yani yeye ndo Sharukani, afu anajiona mtu fulani. Kwa hiyo mzambe wa kijana, tulia. Watoto wa kike hawataki papara, natakiwa uwe mtulivu. Ah, mzee, yani binti yako nampenda kweli kweli sana, najua unampenda. Kwa hiyo kinachotakiwa ni utulivu, tulia, hilo tunda ni la kwako. Mimi nishakukabidhi kijana wangu. Kwa mshikaji alishakabidhiwa na babake na Amba, yani Abbas alishakabidhiwa kwamba mali ni ya kwake yeye, ila mtoto wa kike ndio hivyo amkubali bwana. Ni siku nyingine tunamuona mshikaji yani Dami alikuwa anakula kwa zake msemo muda huo, simu ya mtoto wa kike ikawa inaita, yani mtoto wa kike nani Amba aliweza kumpigia Dami kwamba Dami njoo nyumbani basi. Kwa hiyo mshikaji anambia oya, dakika za kuhesabu tu mtoto wa kike mimi naweza kufika hapo. Mshikaji yeye mwenyewe pia ameanza kumuelewa mtoto wa kike Amba, oya nani ni nani mtoto wa kike akuite uweze kugoma eh? Basi Dami aliamua kuonesha wanaume wake, mtoto akishwa akamuita leo nyumbani. Kwa tunaona upande wa pili huko Mwamba alikuwa amesharipoti kwa mtoto wa kike Amba. Oya Mwamba anafika na shanga bonge la mjengo. Mshikaji kila anachokiona machoni mwake ni kigeni yani. Ah, aisee, watu wanaishi. Mwamba anaona gundua kama yeye bado anaishia duniani. Mshikaji kila anachokiona aamini. Wewe bwana, da, watu wanaishi. Usijali yani, kuwa huru kabisa, jisikie uko nyumbani. Vyote hivi ni vya kwenu. Ya, hapa nakaa tu na babangu, sijali Dami eh. Jisikie huru wasi. Wewe huru unaupatia wapi? Aisee, mshikaji ni mwoga, mtu hakika anamwambiaje? Usijali, lakini unataka nikupatie nini ambacho nataka nikudumie eh? Sema unataka nikupe nini? Ah, mshikaji akana anauliza akasema, ah, nadhani mimi niko sako. Muda uko umeenda imefika sasa ni jioni, mshikaji alishinda huko huko mpaka jioni, yani mpaka kama imefika night fulani hivi. Sitaki kama amempigia mshikaji, maana mshikaji muda wote alikuwa ashiki simu, sitaki kama amempigia simu. Eh, sister unasemaje? Sio unasemaje? Yani leo sitaki kuja nigongee mlango usiku. Ikiwezekana lala kwa huko huko kwa huyo huyo Amba wako. Mchana kutwa nakupigia ujala toka asubuhi kazini ujaja, yani umekuwa muongo muongo, unashinda kwa mwanamke. Ila mimi nimekuelekeza lala huko kwa leo usije kunigongea mlango. Jua kabisa kwamba leo nyumbani usije. Kwa sister akawa amekata simu, sikamwambia oya, unakata simu nyumbani ndo lazima nirudi kwa mshikaji. Ndo alikuwa anarudi mideo, ilikuwa ni kinight kuliko muda wote ameshinda na mtoto wa kike Amba, yani ameshinda ushwani kwa mshikaji, ndo akawa anarudi maomi, yani ni night fulani hivi. Mshikaji alichelewa kurudi wapi nyumbani. Oya, ilipofika asubuhi yake sister kana kasikia Dami, nataka nikuelekeze, yani ile vyako ni ya chini, yule msista yuko juu, yani Amba maskini na tajiri hakunaga upendo, hamna cha sikia nikuelekeze, usibishe. Yani wewe uko chini, yeye ni tajiri, yani poor and rich, hamnaga mapenzi. Yani mtoto wa kike yuko juu, wewe uko chini. Yani yule mtoto wa kike ni tajiri afu wewe ni maskini, mnapendana. Ah, sidhani Dami kama kuna upendo wa aina hiyo. Yani nadhani mdogo wangu, nadhani hapo wameshalenga figo yako. Nadhani hapo wanakuwazia uuze figo yako hiyo. Kama sio figo basi bandama umaini. Kuwa makini mdogo wangu. Yani anakupendia nini Dami? Jiangalie kitu ambacho kinafanya akupende, jiangalie. Kwa sister alikuwa anamwelekeza Dami kwamba watoto wa kike hawanaga sema ambao anaweza kajiweka bure bila kitu. Unadhani Dami anasikia basi? Naona leo siku nyingine mtu wa kike akiwa na Dami, yani wanapenda kunisumbua, simpendi, simpendi. Yani basi mimi namchukia. Kwa hiyo wewe umtaki hapa ndani. Ndio mimi simtaki. Basi kabidi mwamba aweze kwenda kufungua, maana mlango ulikuwa unagonga. Na mlango unayogongwa alikuwa ni mwamba Abasi. Abasi akamfungulia mlango na mwamba Dami. Kwa Abasi alivyoingia anashangaa, wale unifungulia mlango ni nani? Kabidi kwamba Abasi aweze kuuliza wewe ni nani? Ah, nadhani karibu tujisikie huru, maana unaweza kukaribishwa. Wewe unauliza nani? Ikabidi aweze kumuuliza mtu wa kike. Amba, nauliza huyu ni nani, anafuata nini humu ndani? Na mpo wawili tu, kitu ambacho kimemleta humu ndani. Sikia, wewe naongea na wewe, ni nani umefuata na unataka nini humu ndani? Sikia, acha masuala ya kufokafoka. Wewe ni mgeni tu. Wewe sikia, huyu si ndo anataka kumwegewa boga kizembezembe na mzazi wako. Sikia, mapenzi yako hivyo mshikaji, muapproach mtoto wewe mwenyewe. Usipende vitu vya umelisisho zani nguo, sijui kanzu, kanzu ndo analisisha mshikaji wangu. Kwa mtoto wa kike onyesha upendo wako. Oya, maneno maneno na ngonje lako si hataki. Huyu ndo kijana ambaye mzee alikuwa anaongea sijui wa garage sijui nini. Eh, mtu mwenyewe maskini kapuku kama wewe, sema maskini. Oya, sikia. Afu mbona kama anajiona yeye ndakupasua mshikaji wangu, ndakupasua afu nikuvunje vunje. Yaani unipasue mtu kaka anapata wasiwasi, unajua kwamba Dami anakula kichapo. Dami anaelewa basi sikia. Yaani usinikunje mshikaji wangu, unataka nini? Yaani pasua unataka kanifanya nini? Usije kwanza unanuka mtu mwenyewe unanuka, yani unanuka umaskini skini, unanuka oil sijui. Sio hata oya sikia. Huyu kijana huyu analinga linga sijui nini, ananuka afu binti nikwambie maskini kama usiwafananishe na mtu kama mimi, high level. Baki na washamba wenzako. Mwamba akawa anaondoka basi. Dami akamwambiaje? Wewe Nadhani nitakufuata, nadhani utanijua vizuri, nikujue wewe nani, afu unanitishia, unanijua mimi nani? Ah, mtoto wa kike leo akawa amefurahi kweli kweli. Ah, Dami, Dami akamwambia samani kama labda nimeweza kukuuzi kumfanyia mgeni wako kitu kama hichi. Ah, hapana, hujaniuzi Dami, kikweli nimefurahi, yani nimeenjoy kitu ambacho umekifanya. Maana mtu wa kike amkubaliki kweli basi, yani hajampenda basi hata siku moja. Kwa kitu alichokifanya leo Dami, mtoto wa kike ameenjoy kwa sasa. Dami wewe ni kidume kweli. Yani hata hujamuogopa hata kidogo. Yani sana muogopa, namuogopea nini? Ah, mtoto wa kike akamkumbatia Dami na anafurahi, maana mtoto wa kike anampenda Dami kweli kweli, yani anampenda na anatamani mdoto awe na Dami. Basi furaha ikawa imeendelea, maana mtoto wa kike amefurahishwa na ujasiri wa Dami. Mida ilipofika mida, mzee akanamfokea, yani unamfukuza basi kwa sababu ya mpumbavu wako baba. Mimi sijampenda basi hata siku moja, na simpendi wala sijamtamani Abasi. Yani mwanangu mpendi Abasi. Ndio Abasi simpendi, yani Abasi mtu ambaye anajivuna majigambo, yani hayuko romantic, yani sijui upoje. Sikie, yani kwa sababu ya watu maskini tuletee maskini humu ndani, unasema mpendi Abasi. Abasi lazima akuoe. Baba, mimi simpendi Abasi, siwezi kulazimisha kuolewa na mtu ambaye simpendi. Mimi natakiwa nichague mtu ambaye nampenda na namhitaji, chaguo la moyo wangu. Kwa mtu wa kike akaondoka, baba akabidi amuite Amba, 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 unaenda wapi mwanangu? Mwanangu sikia, Abasi ni kijana tu mzuri, kwa mtu wa kike hajampenda Abasi. Upande wa pili kuna muona mwamba Dami akiwa na sister yake Chika wanakula soliko. Mtoto wa kike alikuwa analia nani? Yani mtoto wa kike Amba kabidi aweze kumpigia simu mwamba Dami aweze kuja. Mdogo Dami yuko na sister yake wana enjoy wanapali. Mwamba akawa inaita simu, ah, amenipigia my love Davi, yani nani? Amba. Amba. Amba Dami, njoo nyumbani, siko sawa. Hauko sawa? Nakuja. Mshikaji alipigia tu simu kama mtoto kike analia, anamwambiaje nyumbani? Akawa anataka kusestaka, anamwambiaje? Utamwambia boss kwamba kuna dharura ya kifamilia. Dharura ya kifamilia na nani? Yaani nimekupigia tu simu moja unaondoka. Ndio nataka nikamwangalia hayuko sawa. Yaani sister hayuko sawa Amba. Wewe unaenda usivue nguo, unaenda wapi? Wewe niache niende nikamwangalie. Yaani unaanza kusingizia masuala ya familia, sio nikamwambia boss. Mimi siende kumwambia boss sijui nini. Wewe. Dami, Dami njoo Dami please Dami. Ah, Dami anaelewa basi. Wewe Dami kashapenda. Sitaki niambie. Yaani Dami, yaani Amba akimpigia simu moja tu anaondoka. Kweli yani unaanza kudanganya ofisini. Basi mwamba akawa amesema zake. Nadhani ndio siku ambayo mwamba Dami aliweza kupigiwa simu na mtoto wa kike Amba, akawa anaenda kumcheki cheki nini. Mama mtoto wa kike alikuwa ameumia. Basi salimia kwa sehemu gani? Nenda iko kule chumbani, nenda kaangalia kwa mwamba Dami akaenda kuangalia Salimia ili aweze kumweka mtoto wa kike. Kwa nadhani hii siku ndio ile ambayo mwamba aliweza kufumaniwa na mzee wake na mtoto wa kike, yani mtoto wake babake na nani Amba. Kwa mwamba alipoenda kuchukua dawa, anaporudi ndo akawa anakuta mzee anaingia anarudi job, ambaye oya, hapa ndipo tulipoweza kuanzia kiungo chetu. Tunaona mwamba anafukuzwa, anatukuliwa ni kwa sababu gani mwamba anafukuzwa? Sababu ndio hii hapa. Kwa nadhani hapa tunaendelea moja kwa moja na kigungo chetu. Kwa mtu wa kike alipofika usiku akawa anafikiria sana, ah, jamani, nani mzee ameweza kumfukia Dami wangu? Mimi Dami nampenda kuliko mtu wa kike. Akaamua aweze kunyanyua simu yake na kuweza kumpigia nani? Mwamba Dami, maana nampenda Dami kuliko na Dami aliweza kufokewa na mzee wake. Kwa Dami alikuwa amepoa zake nini, mwamba anapenda kujisomea somea, maana anatumaini makubwa sana kuhusu elimu. Kwa mshikaji akaanga namba ya mtoto wa kike. Kwa mwamba ikabidi aweze kupokea, ajue mtoto wa kike anataka kumwambia nini. Sasa Dami aise, sorry kwa yote ambayo aliweza kutokea leo mchana. Kwa nadhani naomba uweze kunisamea mimi. Niambia ah, mna usijali. Kwa vitu kama hivyo ni vya kawaida pukushani kama kweli Dami hujachukia ya. Kwa mtoto alipogundua kwamba Dami hajachukia, akana mwelekeza kwamba Dami usijali. Kwa nadhani mzee mimi nishamuelekeza kila kitu kwamba mimi nakupenda wewe, sijampenda basi hata siku moja. Kwa mtoto kike akamwambiaje, kama kweli Dami unanipenda basi mimi nahitaji kesho uje ili uweze kuzidisha kwamba mimi kweli na wewe unanipenda, hutamuogopa mzee, maana mzee hawezi kufanya kitu chochote Dami please. Kwa mtoto kike akana mwambia Dami kwamba yeye anahitaji Dami aje aoneshe wanaume wake mbele ya mzee, aje mbele ya mzee amwambie kwamba anampenda na waishi pamoja, aje akae yeye pamoja na mzee wake. Oya, kulivyokucha Dami kwani alisuasua asubuhi yake Dami na mapema mba aliamkia kwa mtoto wa kike. Dami hata chai hajanywa, ilikuwa ni Dami anapiga simu na mtoto, maana Dami pia ameanza kumpenda mtoto wa kike Amba. Kwamba alikuwa anafanya job, alimwambia kwamba leo ataenda kazini, atakuwa anafanyia kazi hapa hapa home kwa ajili ya nani? Ya Dami. Basi mtoto akamwambia Dami, ngoja niweze kuandalia chai kipenzi changu. Kwa mtoto wa kike akawa anataka kwenda kumwangalizia nani? Dami. Maana Dami miayo mingi au sika unapoona Dami anapiga piga mionjesha mgongo, maana amewahi asubuhi. Kwa Dami anaponyanyuka akawa ameweza kugonga document za mtoto wa kike, yani makablasha ya mtoto wa kike. Ah, oh my God. Kwa Dami akawa anaokota kota muda huo mzee amepoa tu, yuko juu juu ya roof kule. Mzee ana huyu kijana ananichukulia yani jana tu nimemfukuza anarudi leo, yani kwa mtoto wangu kabisa ndani mwangu ana relax vile. Kwa mzee akawa anakunywa kamnyweso pale mweni, mdogo mtoto wa kike anarudi, Dami, Dami unagusa gusa nini hivi Dami unagusa? Oh sorry sorry sorry, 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 sorry. Ah, hivi usishike Dami, unagusagusa vya nini? Mimi sitaki uniingilia kwenye mambo yangu. Wewe kaa pale una samani Amba, samani nilikuwa sijaona samani, sikutegemea mdomo. Mzee anashuka anashangaa, anakuta wanafokezana pale wanagombezana. Mimi masuala ya kazi sipendi usiri, sipendi mambo ya utani kwenye kazi. Masuala ya mapenzi na kazi havihusiani kabisa. Oh, Amba please. Sio kama nimegonga makusudi. Kama ni mshikaji, okay samani. Basi mshikaji ikabidi aweze kutoka, maana anaona mtu wa kike amekuwa mkali kweli kweli. Ikabidi kwamba Dami aweze kujichenga. Mtu wake akanafikiria, jamani. Lakini nimemjibu Dami vibaya. Please, Dami, Dami, Dami please usiondoke Dami, kwa mtu wa kike. Ikabidi aweze kumfukuzia Dami na kumwelekeza kwamba hajaongea kwa makusudi, ni hasira tu. Mdogo mzee akawa anashuka, maana maugomvi wao wawili mzee kwake ni furaha. Mzee anaenjoy akiona wawili wanagombana. Mzee akawa anapiga mafaili yale document zile, anapiga picha za mtoto wa kike, maana mtoto wa kike alikuwa anapigia leo kazi nyumbani kwa mzee, akawa anapiga piga picha nini pale, anachukua ushahidi nini, haya ni madocument ya mtoto wa kike ya ofisini mwake pamoja na PC nini, vitu vya muhimu vyote mzee akawa amevipiga picha. Kwa baada ya kupiga picha mzee akawa anatimka zake. Upande wa pili kunaona sister yake na Dami, yani nani, Chika. Chika akiwa mpwa zake home anafuraha muda huo Dami anarudi, Dami anafuraha leo Dami amekula ngumu. Ah, ngomba akajirombesha tu kitanda sitaki ambia, hili game ni kali kweli kweli hili game. Lakini nashangaa leo Dami ana story. Ah, vipi mbona leo kimya mwanangu? Mbona leo kimya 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 kimetawala? Shida nini Dami? Ah, Dami amekula tu. Ah, hamna tu sita, siko sawa leo, siko sawa kabisa. Eh, hauko sawa nini? Ameshakutibua mtoto akishua nini maana mchelewaje? Ah, siko sawa, niache nipumzike, eh? Ah, niambie kweli Dami, kuna shida gani? Kwa sister akamgundua kwamba mdogo wake hayuko sawa, nini ambacho kinamsumbua? Kumwamba Dami akamepumzika. Sasa ni usiku, Dami hakutaka kuongea kitu chochote na sister yake, maana Dami alikuwa na hasira hasira kweli kweli. Baada ya kesho kutwa yake kukucha, Amba kama amemuita mwamba Dami, ambie Dami, mafaili yangu uliweza kuyachukua siku ile ukawatumia watu wengine, umetoa siri za kampuni yangu. Ah, siri gani? Wewe umeweza kutoa siri za kampuni yangu, umeweza kuwatumia watu wengine. Tulikuwa tunaliana project, umeweza kuwapa project yangu. Dami aelewe mtu wa kike anaongea nini? Amba, mbona mimi sikuelewi kitu ambacho unaongea? Dami please, yani vitu ambavyo ulivichukua siku ile unataka uweze kurudisha, eh? Ulichukua mafaili yangu na document zangu zote ulichukua. Mimi si niliondoka siku ile, nilichukua kivipi? Mbona mimi niliondoka nilikuacha hapa? Hapana, umeweza kutoa siri zangu, maana mimi ile tenda nimeshindwa kuchukua kwa sababu yako. Wewe ndio nilikuona pale umegusa vile vidondosho ulikuwa unapekenywa. Mimi sielewi kuhusu makampuni. Hapana Dami, naomba uongee ukweli. Muda huo anabishana. Basi mzee akawa anafika, mzee wake na mtu wa kike Amba akawa amefika, mbele polisi, naomba uweze kukamata kijana aliweza kutoa siri za kampuni yetu. Ah, mwamba Dami elewi. Pia mtoto wa kike Amba naye anashangaa mara polisi wamefika. Ilikuwa swala la kuzungumza, mara shangaa polisi wamefika. Ah, Mr. Dami, unashtakiwa kwa kosa la kutoa siri za kampuni ya watu. Siri gani? Ah, yaani mnamuuliza nini? Kamata. Mzee anambia yani polisi haina haja hata ya kuuliza. Ah, Amba, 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 nini ambacho mnanifanyia? Dami akana lakini mzee ameshatoa oda kwamba mshikaji hawezi kukamata, ameweza kutoa siri za kampuni ya mtu wake na baba, umefanya nini hichi baba ambacho umefanya? Dami kweli mwanangu, hii ni kazi, usilete na masuala ya mahusiano. Kazi na mahusiano havihusiani kabisa. Hii ni kazi. Alafu haya ndio maisha yetu. Mtu anaharibu maisha yetu, unaanza kuongea ongea kwa mtu wa kike akawa analia kutegemea kwamba hili swala litafikia kubaya kutapelekea Dami kuweza kukamatwa. Kwa mtu wa kike ilikuwa ni huzuni kwa mzee ndo kasha mwela. Kumbuka mzee ndio aliweza kupiga picha na kila kitu akawa amekitoa ni mzee wake. Oya, hamna ndugu mzuri kama sister. Kwa ndugu ni ndugu tu, mtoto wa kike. Yani Chika alikuja kumwangalia Dami akiwa polisi. Dami, umefanya nini? Mimi sielewi tu, nichanga tu amkuja kunikamata, anaongea masuala ya document. Mimi sielewi kuhusu document. Ah, uelewi vipi sasa Dami? Yaani wakakukamata kamata vipi? Ndio maana nikwambia, hapana sister, mimi sijui kitu chochote, sijui chochote. Nikwambia Dami, hao matajiri sio watu wazuri, sio mtu wa kupendana naye yule. Angalia sasa mwenyewe uletea matatizo mdogo wangu. Kwa hiyo ikabidi sister aanze tu kumbembeleza mdogo, usijali Dami, usijali, utakuwa salama, usijali, kila kitu ndakiweka sawa. Ngoja nikaweza kuongea na Amba kama ataanza kuniweza kukusaidia mdogo wangu. Sister akana mfariji Dami kwamba ataweza kwenda kuongea na mtoto wa kike Amba, ajue anamsaidia vipi. Kwa sister aliweza kumfuata Amba, ambie Amba, hichi ndo ambacho ulikifuata kwa mdogo wangu, si ndio hivyo? Ulikuwa unataka umtie mdogo wangu matatani. Hebu angalia Dami na masuala ya faili anajua nini? Dami anajua tu kushika spana na kurekebisha magari, kutoa upepo, sijui ndio vitu ambavyo anavijua Dami. Masuala ya kampuni Dami anajulia wapi? Sikia, yani usimtetee mdogo wako ni mwizi, eh? Ameweza kuharibu kampuni yangu na future maisha yangu yote ameweza kuiharibu Dami. Mimi ndo najua kitu kama hicho. Alafu nakuja kuongea, eh? Baada ya kuja kuniomba nakuja kufoka foka. Oh. Unajiona kama una akili sana, sio hivyo? Unaniona kama mimi sina akili. Mimi namjua mdogo wangu ana za tabia za wizi, ana. Eh? Kwa hiyo kwanza, Dami mafaili anajulia wapi? Makampuni anatusu. Sisi tunajua masuala ya makampuni. Si kazi yetu ni ufundi magari ndio tunavyovijua sisi. Sababu ya pesa zenu unakuja kumtesa mdogo wangu, si ndio hivyo? Umekuja kuharibu maisha ya mdogo wangu. Sikia ninachokuomba, nataka umsaidie mdogo wangu aweze kutoka polisi. Sikia, naomba utoke nje. Mlinzi akabidi mtu wa kike aweze kumuita mlinzi aweze kumtoa mtu wa kike nani? Chika, maana anakuta wana maelewano. Ikabidi kwamba mlinzi aweze kuja kumtoa Chika, Chika atoke nje, maana Chika amekuja kuleta ugomvi humu ndani. Basi na siku nyingine mshikaji kulivyokucha, mwamba basi amekuja kuongea na mtoto yule mtu, mtokea na mwangalia ni nani huyu, nani anayekuja? Ni mwamba. Ah, basi ikabidi kwamba mtu wa kike aweze kuja kumwangalia.
Nani mshikaji kabisa, mtu wa kike aweze kuvaa saa yake kwanza. Kwa mtoto wa kike akana vaa smartwatch pale aweze kumrekodi mwamba, maana akimwambia babake kwamba mwamba ana kauli chafu, babake huwa amuelewi kabisa. Kwa mtu wa kike akawa ametoka nje pale, anamuuliza kipi ambacho umefuata hapa, nini ambacho kimekuleta? Maana sina mwaliko wala sijakualika hapa, kwa nini ambacho kimekuleta kwetu? Naomba uweze kuniambia kama una cha maana, naomba uweze kuondoka. Mbona unajisikia mashauzi sana eh? Nadhani yule mfundigeleji wako ashakamatwa, si ndivyo? Ashafanywa mafeke cha ashakamatwa. Yaani yule nilimwambia mimi aniwezi, mimi ndo Abbas, kijana mwenye pesa, mwenye fedha zangu eh? Nilikwambia yule mshamba mshamba hawezi kuingilia mahusiano yangu mimi na wewe. Afu sikia, mimi nikishakuoa wewe, babako si analazimisha hizi mali zote zitakuwa za kwangu, afu nitakuwa ndo unajua. Sikia, hizi mali haziwezi kuwa na wewe, uweze kunioa mimi milele, wala sijawahi kupenda, bora niwe kichaa au ukamuoe baba huyo ambaye anakulazimisha ndio kaweze kumuoa, sio unioe mimi. Abbas, yani hiyo akili mwako ituanze. Wewe ongea unavyojisikia, ongea. Nadhani mshambako ndio hivyo kashatiwa mbona. Nikuja kukupa taarifa hiyo hiyo kwamba mshambako ujue kilichomkuta ni babako amefanya plani, babako ameleta plani ya kuleta sima faili kama ameiba yule mshambako ameshatiwa mbaroni. Kwa nadhani kuhusu hilo ndio nikuja kukuletea taarifa. Sina jipya lingine zaidi ya hilo. Kwa mtu hakika akaona kwamba babake ndo ameweza kufanya mafeki mpaka rafiki yake ameweza kukamatwa na mpenzi wake nani Dami. Kwa mtu wa kike akamjua kwamba baba ana urafiki mwema, yani baba sio mtu mzuri. Kwa mtu akiacha kuna babake ndo aliweza kufanya ile zali, ikabidi aweze kukusanya kila kilichokuwa chake aweze kuondoka, amwachie babake mjengo. Kama aweza kumkamatisha rafiki yake Dami, mpenzi wake Dami, na ameweza kumpa kesi kwamba eti ameiba madocument, afu baba ndo aliweza kuyafanya. Basi mtu wa kike akaona baba anafika, unaenda mwanangu, naomba uniache kama nilivyo. Baba wewe ndo akufanya kitu kama hichi, nimefanya nini mwanangu eh? Kile ambacho nimekufanyia kibaya ambacho nimekuchukiza kipi mwanangu? Kile ambacho nimekukosea baba, mimi sio mtoto, mimi ni mtu mzima kwa sasa. Huwezi kuwa unalazimisha niweze kuolewa na Abbas. Abbas mimi simpendi, nampenda Dami. Okay, umemsingizia Dami ameweza kuiba mafaili ya kampuni. Oh mwanangu, angalia, msikize maneno ambayo alikuwa anaongea Abbas. Sikia maneno haya hapa. Abbas ameongea nini? Sikia, afu mimi baba, kikweli mimi nilikuwa nakupendelea kwa sasa, siwezi kubaki kwenye nyumba kwa mtu wa kike. Akawa anasema mzee akawa ametumia audio ambayo Abbas aliweza kuongea, mtu kike aliweza kumrekodi kwenye smartwatch. Mzee anasikiliza. Oh yeah. Abbas ameweza kuyavulunganya, yani Abbas ameweza kusema kila kitu kibaya zaidi kwamba Abbas ampendi mtoto wa kike, yani anachotaka ni mali tu za mzee. Akiweza kumuoa mtoto wa kike basi ataweza kumiliki mali za mzee. Mzee akawa amegundua kwamba Abbas ni kimeo. Yani Abbas mshenzi anataka mali zangu, Abbas haja hata binti yangu ampendi. Mzee akaesola, mzee akulitia machoni. Kwa mzee aliposikia hicho kitu, mzee amepoa zake anakula nini kamnyweso nini mdau. Abbas anafika mkuja kumletea posa mzee. Nadhani mzee leo nimekuja kuletea posa rasmi. Nataka nimuoe binti yako. Kwa nadhani leo ndio tulivyokubaliana. Wewe kila kitu kimelishwa, naomba utoke nje. Naomba utoke nje. Sitaki melewana wewe. Nitoke nje kivipi mzee? Kwa nadhani leo tunipa nje nimlete posa afu nje nimuoe binti yako. Sikia. Basi. Yaani wewe ndio kuniambia yale maneno, yaani wewe kutoa siri zetu ambazo tunafahamu na wewe mzee. Kiukweli mimi, yaani nilikuwa namwambia tu, unamwambia ninafu binti yangu hujaimpenda, unachotaka ni mali zangu, unataka kumiliki mali zangu basi. Kiukweli ni basi hujampenda binti yangu, unataka mali zangu mimi, si ndivyo? Na unaniambia kwamba mimi mzee nimesema mimi. Mimi nimesema wapi mzee wangu? Mimi kiukweli nampenda binti basi. Mimi sio mtoto mdogo. Naomba utambue, sikie. Naomba uweke chini. Mzee, please nakuomba binti yako mimi nampenda mzee. Nampenda na nahitaji kumuoa. Basi sikia. Yaani sitaki nikufanyie ukatili ambao unaufanya kwa mwanangu nikufanyie wewe. Naomba utoke nje. Abbas, nenda nje. Kwa mzee ikabidi kwamba mzee aweze kuongea sauti ya mamlaka kwamba Abbas kuanzia leo Abbas kazi hana na hataki kumuona ofisini mwake na hawezi kumuoa binti yake. Maana mzee ameshajua kwamba Abbas ampendi binti yake na huyu kijana anapendwa kweli kweli na binti. Mzee ikabidi tu akubali haina jinsi kwamba mzee inabidi aruhusu wapenda nao wawili waweze kuoana. Yaani mwamba Dami pamoja na mtu wa kike amba kwamba Dami aliweza kwenda kutolewa polisi na kila kitu kikawa kimewekwa. Sasa mzee aliweza kurekebisha kila kitu. Kwa nadhani mwamba Dami ameweza kupata dodo kwamba Dami kwa sasa atamuoa mtoto wa kike amba. Kwa nadhani mpaka hapa hatuna la ziada. Kama hujaweza kusubscribe, kulike, comment na kushare, huu ndio wakati wa kujiunga bonge la familia babu kubwa. Enjoy life na storyteller wako ni mimi Rango. Asante sana na chao.